Yes, naam, hali gani mdau wa soka? Karibu, hii ni Anga TV. Tunakuja hapa kwa ajili ya kupeana taarifa zote za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Lakini nikukaribishe kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama ya kengele. Basi hapo moja kwa moja utakuwa ukizipata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani. Lakini itakuwa ni vyema zaidi ukituandikia komenti yako hapo chini kwamba unaitazama Anga TV ukiwa mkoa gani ama nchi gani kokote kule duniani ambako unaitazama Anga TV. Bana, tunakumbuka ya kwamba wananchi Yanga wameweza kufika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na siku ya tarehe 10 wanakwenda kucheza mchezo wake wa kwanza kabisa wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo ambao utakuwa ni mzito kweli kweli, na wananchi Yanga wanasema ya kwamba wako imara kweli kweli kwa ajili ya kuhakikisha basi wanacheza mchezo huo kwa ustadi mkubwa na wanahitaji kupata matokeo mazuri kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia tukumbuke ya kwamba wananchi Yanga wamebakisha pointi 3 tu kutawazwa kuwa mabingwa wapya wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2023 2022. Hakika hii itakuwa ni rekodi kubwa endapo wananchi Yanga ataweza kuchukua tena kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kitu kikubwa zaidi ni kuhusiana na kuboresha kikosi cha wananchi Yanga. Tunakumbuka ya kwamba hivi sasa wananchi Yanga anasema wanahitaji kuweza kuboresha kikosi chao ili kuhakikisha wanafika mbali zaidi kwenye michuano mikubwa hii ya kimataifa. Lakini kubwa zaidi ni kujipanga kwa ajili ya msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2023 2024. Sasa Engineer Hersi Said kama alivyokuwa ameahidi kwamba atahakikisha Yanga wanafanya sajili bora kweli kweli, basi hivi sasa wameweza kuingia kule nchini Sudan kwa ajili ya kuiwinda saini ya mchezaji kutokea ndani ya klabu ya Al Hilal ya pale nchini Sudan. Tukumbuke ya kwamba wananchi Yanga wanasema ya kwamba wanahitaji kuboresha kikosi, na moja ya wachezaji ambao wapo kwenye rada za wananchi Yanga ni pamoja na mchezaji kutokea ndani ya klabu ya Al Hilal ambaye ni Makabi Lilepo. Ni moja ya wachezaji wazuri kweli kweli, ni raia kutokea pale nchini Kongo akiwa anakipiga ndani ya klabu ya Al Hilal ya pale nchini Sudan. Ni moja ya mchezaji na mshambuliaji mzuri mzawa wa nchini Kongo na anawindwa na vilabu vingi kweli kweli, na wananchi Yanga pia wameweza kubisha hodi pale nchini Sudan kwa ajili ya kumchukua mchezaji huyo Makabi Lilepo. Unadhani wananchi Yanga watafanikiwa kumchukua mchezaji huyo na kuweza kuimarisha safu ya ushambuliaji? Basi hakikisha unaacha comment yako hapo chini kwa ajili ya hiki ambacho umekwenda kukisikia. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na moja kwa moja utakuwa ukizipata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi. Hii ni Anga TV.